Ndugu zangu, leo unaona hii siku ya Arafa namna ilivyokuwa nzito, asije mtu leo akakukosesha hii siku. Tayari leo imetokea watu wameshatangazia watu katika nchi yetu hii kwamba Arafa katika nchi ya Kenya itakuwa ni siku ya Ijumaa. Arafa katika nchi ya Saudi Arabia itakuwa ni siku ya Alhamis. Na Arafa ni moja tu. Mtume swalla sallam ametaja kwamba ni siku ya Arafa, hakusema ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Ama ndugu zetu wanakunja hizi hadithi ili kuhalalisha mambo yao, ndugu zangu, na hakuna jambo la hatari kama hilo. Leo ukiwauliza hawa ndugu zetu wanakuambia tarehe 9 yetu kulingana na muandamo wa nchi yetu ya Kenya. Sasa matatizo yanarudi katika mgogoro wa mwezi. Na mgogoro wa mwezi, ndugu zangu, kweli kuna ikhtilafu ya wanazuoni. Kuna wanazuoni ambao wanasema kila nchi na mwezi wake, kullu baladin ru'yatahu, kullu baladin lahu ru'ya, kila mwezi na kila nchi na mwezi wake, kama vile Imamu na Shafi'i. Lakini katika masala ya ikhtilaf, unaposikia kuna mahali kuna ikhtilaf, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hii sawa, huyu anasema hii si sawa. Kuna vitu viwili kila Muislamu lazima afahamu katika mambo ya ikhtilaf. Jambo la kwanza, kuna kitu inaitwa qaulur rajih. Qaulur rajih ni kauli ambaye imeegemea dalili. Katika hii kauli mbili, ni gani ambaye imeegemea dalili kwenye Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume? Hiyo ndio kauli ambayo tunafaa kuifuata. Kisha kuna kaulul jamhur, jamhurul ulama, wanazuoni wengi wanasema nini kuhusiana na masala hii ambayo wanazuoni wametofautiana, wengi wameegemea wapi? Hii ndio inaitwa kaulul jamhur. Katika masala ya